Nimwite mtumishi wa Mungu Askofu wetu Kuria. Mnakumbuka jana? Bwana asifiwe. Karibu sana na Mungu akubariki. Makofi mengi. Oh, sema Shilo, rudisha hatima.
Na ushuhuda yangu inafika hapo, maana ni yangu. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie hujui unakaa kando ya nani. Najua watu wengine wanaweza kukuangalia waone nguo yako ni kuukuu, waone nguo yako ni mpya, sijui waanze kukuweka juu, wengine wakuweke chini, hawajui wewe ni nani. Hawajui wewe ni nani. Na ni watu tu, ni kawaida ya watu. Hawakutambui. Waambie ukimwona kombe juu ya meza amewekelewa. Ukimwona kobe akiwa juu ya meza amewekwa. Kwa hivyo mtu asikuangalie tu akuone hapa afikirie hujaletwa. Umeletwa. Na unakalia mbegu ya success, mbegu ya kufaulu. Ndio unakalia mbegu ya kufaulu. Haujakalia msumari wa moto. Umekalia mbegu ya kufaulu. Na umekuja tu hapa sisi tuikoroge. Kazi yetu hapa ni kuikoroga. Maana hiyo mbegu ikikorogwa utajawa na kitu tunaita kwa Kizungu self esteem. Na utamaliza kitu inaitwa inferiority complex. Hayo mambo mtaelewa labda mkifika mbinguni, lakini sikiza hapa. Kazi ya watu wengi ambao wamekuzingira ni kuua wewe, ni kukuua. Wanakuua, wanakumaliza. They just want to small you. Hakuna siku utainuka, lakini hawajui kitu moja, kwamba ukimuona kobe juu ya meza amewekwa. Siku uliozaliwa kulizaliwa watoto wengi wakafa, haujafa wewe. Haujafa. Rika yako wengi wamekufa na maajali, wengine na maugonjwa, hujafa. Kwa sababu una sababu. Unajua mtu huwekwa duniani na maono aliyo nayo. Maono yako yakiwa makubwa huendi haraka. Maono yako yakiwa mafupi na uyashike, unafanya nini duniani? Si uende. Na maono yako atakayefanya ya uyafikie ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kazi ya Mungu si kukupea maono. Ati Mungu nipee maono, utakufa bila Mungu kukupea maono. Mungu ana kazi ya kutimiza maono. Kazi ya maono ni yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Maono ni yako, hali ya kutimiza ni ya Mungu. Amina. Anasema sisi hapa duniani we are ambassadors. Who is an ambassador? Kiswahili. Sisi ni barozi. Are we together? Sisi ni barozi. Na barozi anasimamia nchi yao katika nchi ya ugeni. Kwa hivyo the bill of an ambassador. Wapi nani? What? Yeah? Gharama, matumishi ya ambassador, ya barozi hailipwi na nchi yaliyo ndani yake, inalipwa na nchi yake. Hapa sisi ni barozi, nchi yetu ni mbinguni na mfalme wetu ni Mungu, lakini president wetu hapa ni Magufuli. Magufuli anaweza shughulikia kwake, maabasada washughulikie kwao, na sisi kama mabarozi Tushughulikiwe na mfalme wetu. Ukishajua haya, basi utajua kitu kimoja. Ni kweli nilitenda vile nilitenda, lakini mimi sikufanyika lile tendo nililotenda. I did what I did, but I did not become what I did. Ndiyo, nilifanya vile nilifanya na watu wanajua, ndio ni kweli nilikunywa pombe, ni kweli, na watu walijua ni kweli, lakini kuna Mungu anajua kugeuza. Nilizaa nje ya ndoa, ni kweli, na watu wakajua ni kweli, na mume wangu akanifukuza, hiyo ni sawa, ni kweli, lakini kuna Mungu anayejua kugeuza mambo. Sikusoma, ni kweli, hata kizungu sijui, ni kweli. Na kujua kizungu sio kusema umesoma. Sisi si wasungu, sisi ni Waafrika. Unajua Kikwenu, unajua Kichaga, unajua Kimasai, unajua Kikwenu, unajua mimi najua Kikuyu, naye mzungu ajue kizungu yao. Mtu asikutishe katika hii dunia. Mwalimu mmoja aliniangalia akaniuliza, Kuria, Vasco da Gama alikuja Kenya mwaka gani? Nikamwambia sijui. Na kwanza hata sijui alikuwa anakuja kufanya nini, hana kwao. Nilinyoroshwa, nilipigwa na huyo mwalimu. Na akaniambia you are good for nothing. Wewe hautakuwa mtu, wewe sijui utakuwa nini. Huyo mwalimu alinitusi kwa kushindwa kujua Vasco da Gama alikuja Kenya lini. Sasa ninauliza, kazi ninayofanya na kuja kwa Vasco da Gama inaingiliana wapi? Kwa kwanza, kwani Vasco da Gama hakuwa na kwao? Wewe si mjinga kwa sababu ulishindwa kujua chlorophyll ndio inafanya mti uwe wa green. Wewe si mjinga, wewe si mti. Mimi kazi yangu, na naambiaga watoto wangu, kazi yangu ile kubwa kabisa, na ningelia kama sijui, ni kuhesabu pesa. Kama ninajua kuhesabu pesa, haya mengine wacha yakaa. Mimi kusida ukiniuliza, president wa kwanza wa Kenya alikuwa anaitwa nani, nifanye nini hata kama ninajua? Ati ambassador wa Tanzania Kenya ni nani, wa nini? Hey, I think niko na mambo mazuri ya kufanya kama hii sasa mnaendelea kufanya. Hiyo sasa najua sasa ni 15,000. Hiyo ninaelewa. Yeah. Sasa ndio ninasema sasa ndio ninasema usiwahi kukaa dunia hii na ujidharau. Maana ukijidharau hakuna mtu wa kukuweka mtisha. Lazima ujipende, na ukijipenda utakapo
Rudisha hatima.
Jonathan, wewe unaniona na jasho? Bishop, Bwana akubariki. Fuateni hatua ya Bishop. Sasa Ambia mwenzako usiwahi kujidharau duniani. Mwambie vizuri. Jipiga piga kifua useme sitawahi jidharau katika haya maisha. Sitawahi jidharau.